Huyu mwamba kasikia maneno yenu. Kwa sababu baada ya matokeo 4-3 wenye kumpost Instagram, kwenye radio, huyu anabaki wa nini?
Kwenye kumtagi.
Anakuwaje anabaki mpaka saizi? Kama mimi ndo kocha simpangi tena. Mwingine nitamfukuza. Mwamba akaamua kuondoka mwenyewe kambini.
Eh?
Mwenyewe kwa naye sitaki shari na Watanzania.
Kona ya nini?
Mimi mgeni hapa katika nchi hii. Sitaki shari na Tanzania. Mwamba huyo baada ya game tu ile siku inayofuata watu wamuoni kambini.
Hajatoa taarifa hata kwa uongozi.
Akapigiwa simu na mwalimu wake, kocha wake wa makipa, akamwambia mimi kocha, mimi sirudi, au mabeki nikidaka mie wanafungisha makusudi.
Wana utetezi dhaifu sana.
Kwa hiyo wanamchomesha.
Anasema ni mimi kidaka mie tu ukuta uelekeleke. Mtu kapiga mbagawa na mtu anakupisha mpira. Bali mimi pate dhahama tu mashuti. Sirudi. Sirudi bana. Kwa mamba akachoka akasema arudi. Kwamba naona yani anaonekana mbovu, sio kama anapenda kwa mbovu. Defender zake akidaka yeye haziwi imara. Yani zinakuwa line line line, lakini yeye akiwa nje akidaka wenzie anaona defender zinavotoa jasho, mguu wa shingo mguu wa roho. Lakini nikidaka mimi nakuta sio mguu wa shingo sio mguu wa roho. Watu tena kipiga pale mtu kama kaiacha, jiwe imo. Afu nalaumiwa mimi, sitaki dhahama, sio nchini kwetu hapa, naondoka. Nasikia mambo akasharudi kwao,
Na waachia timu yenu.
Ya nini?
kambini kaondoka. Yani nini mimi?
Bora yaishe.
Lawama.
Yani na maneno haya.
Bora lawama kuliko fedheha.
Na maneno haya tena ya chambuzi. Mpaka chambuzi maneno ya vitisho. Kipa gani huyu? Kama mimi.
Nimesikia leo kuna mchambuzi anasema eti haoni mbali yule golikipa.
Basi. Umeona mambo haya, matatizo bora kama hivyo tunaambiwa
Sasa matatizo.
Au kaenda kutibiwa.
au ni mbali, sio akatibiwe macho, sio avae miwani.
Wewe zamani watu walikuwa hawajui.
Eti kasema sitaki shari mimi.
Ila wachambuzi
Misimu mitatu yote ndo ajue leo uone.
Kasema mimi sirudi, labda wakitaka mimi nirudi au madefender nao wani promise tupate wote clean sheet.
sawa na promise vipi?
Tutapata wote clean sheet wakati wewe unapewa tuzo kwa sababu ya clean sheet. Tunapewa tuzo.
Eti.
Sasa beki bora?
Ndio mnilinde, asema
Mabeki sasa.
Beki bora ipo.
mnilinde. Akamention pale, mbona kidaka fulani anapata.
Bora mmoja.
Mimi peke yangu na kweli mambo yotoka daka aje kupata clean sheet unajua.
Fitna.
Anadundwa yeye tu.
Lakini sasa uko ulikotoka na kule ulikotoka
Yaani matatizo yanafanana, upendwagi wewe tu.
yale yale yanafanana.
Akainua simu akampigia ndugu yake mmoja hivi. Mkenya mwenzie. Bwana ambaye usisha kucheza mimi kwa striker pale. Nilikuja msimu wa kwanza raundi ya kwanza nilifunga goli 13. Raundi ya kwanza nilifunga goli 13. Bongo wakajua kama mimi ndo nasifiwa sana, nachukua sana zawadi. Raundi ya pili shehe nilifunga goli hili. Sipasiwi.
Sports Arena.